Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Ni namna gani utatatua matatizo yako au pale unapokuwa una shida, ni namna gani utaweza kutatua shida yako? Unahitajia kitu fulani, namna gani utafanya ili ukipate? Tatizo limekupata, umeugua, au ndugu yako wa karibu, mtoto wako, mkeo, mumeo, au mtu yeyote wa karibu yako ameugua, anakuhusu, ni namna gani utatatua matatizo yako? Watu wengi huwa tunakimbilia nguvu tulizonazo kwanza. Cha kwanza, mtu utategemea mali, pesa ulizonazo. Kama una akiba ya 400,000, 500,000, cha kwanza utafikiria hiyo. Lakini utafikiria jamaa zako, utafikiria fulani na fulani ni mwazime ikiwa hauna pesa. Yaani utafikiria uwezo wako jinsi ulivyo, nguvu zako kwanza, na utazitegemea kweli kweli. Lakini kiuhalisia nguvu zako peke yako haziwezi kukusaidia. Fa innahu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Unaweza ukawa na pesa lakini ukashindwa kumnyanyua mgonjwa wako anayeugua aliyelala chini, ukashindwa. Kwa sababu gani? Pesa haziwezi kufanya lolote, haziwezi kutibu. Ndio unaweza ukampeleka hospitali ya gharama na vitu vingine, lakini ikashindwa kumpatia shifa. Sasa njia sahihi ya kutatua matatizo, unahitaji fedha, unahitaji kitu fulani katika maisha yako, unataka kujenga, unataka kufanya lolote lile, cha kwanza mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ikiwa mtu kaugua usiku ghafla, cha kwanza tutaanza kupiga simu huku na huku na kuhangaika. Lakini hebu cha kwanza kabisa tunapopata tatizo tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo limekupata, basi nyosha mswala wako, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, mweleze, ya Rabbi, nahitaji fedha shilingi kadha wa kadha, Allah nijalie na tatizo hili na hili nitatulie, na mgonjwa Allah mjalie shifa, nipe njia za kuweza kufikia malengo yangu. Mweleze Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwambie ya Allah, ya qaribu, ya mujibu, rabbi anni maghlubun fantasir. Mweleze Allah, rabbi inni liman zalta ilayya min khairin faqir, kama alivyosema Nabiullahi Musa alayhi salam alivyokuwa ameketi kwenye kile kivuli baada ya kuwanywesha kunyosheleza mifugo ya Nabii Shuaib alayhi salam, ameketi pale hajui aende wapi, anasema rabbi inni liman zalta ilayya min khairin faqir. Mara ghafla anakuja yule binti akiwa anatembea katika hali ya haya, akamchukua Musa na kumpeleka kwa baba yake, na Musa akapata njia na ushindi mkubwa, akarejea kwa Firauni akiwa na nguvu na pawa kubwa. Kwa sababu gani? Alimwelekea Allah akamwambia rabbi inni liman zalta ilayya min khairin faqir. Mweleze Allah, utaona namna gani anavyotatua shida zako. Ukimwambia Allah ukamweleza mgonjwa wangu usiku huu saa 8 Allah na mgonjwa, basi huenda hata usifike hospitali mgonjwa wako akapona, kwa sababu Allah anaangalia katika kifua chako, umemkabidhi jambo hilo. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Lau nyinyi mngemtegemea Mwenyezi Mungu hakika ya kumtegemea, basi angekupeni riski kama anavyowapa ndege. Wanatoka katika viota vyao wakiwa na njaa, wanarudi wakiwa wameshiba. Ndege wanamtegemea Allah kwanza kabla ya kutegemea uwezo wao, akili zao, vyeti vyao, elimu yao, PhD nini, wanamtegemea Allah kwanza, kisha ndo wanatoka. Basi na wewe fanya hivyo katika maisha yako, mtegemee Allah kwanza kabla hujatoka kwenda kazini, kabla hujatoka kwenda sehemu yoyote, kabla hujafanya lolote lile, mweleze Allah kwanza. Mweleze, ya Rabbi ana alfaqir, ya Rabbi ana aldhaif, bidhafi ilahi ya qawiyu faqawwini alayhim bi'izzi shami qad shamakhat. Mweleze Allah, nitie nguvu Allah, utaona namna gani atavyotatua shida zako. Mwambie ilahi mali ghairuk as'aluhu kashfa dhurri wan nadhara fi amri Mwambie Allah matatizo yako, mweleze, mwambie Allah, sina mwingine wa kuyasimamia mambo yangu. Hiyo ndiyo njia rahisi. Kisha utoke nje. Allah atakupatia sababu ya wewe kupata riziki, Allah atakupatia sababu ya mgonjwa wako kupona, atakurahisishia, utafika kule daktari, utakutana naye, mambo yatakwenda vizuri, mgonjwa wako atatibiwa, atapona, atarudi nyumbani. Kwa sababu gani? Umemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walhamdulillahi rabbil.